Gilly Bonny Online TV.
Wazazi wa mtoto wa kike au wa kiume ndio walezi wa kwanza na watu wa kwanza wa kuona kwamba mtoto wao maisha yake yanakuwaje.
Mm. Naam.
Maana unajua watoto wakiangalia watoto wenzao, labda mwingine ametoka kwenye familia nzuri yenye kujiweza, nyingine kwenye familia haijiwezi, anaanza kupata maumivu moyoni kwamba kwa nini sisi tuko hivi na kwa nini wenzetu wako hivi.
Naam. Mm. Mm.
Naelewa.
Mm.
Kwa hiyo kitu muhimu katika maisha ni kwamba unakaa mtoto wako unamweleza ukweli, maisha yetu ni hivi, kwa hiyo sisi amekuwa hivi kwa ajili gani?
Mm. Mm.
Probably hatukuwa na opportunity, hatukupata nafasi ya kupata mambo mazuri kutokana na tangu hali za wazazi wetu.
Mm. Naam.
Kwa hiyo yeye anachotakiwa ni kwamba asiangalie wenzie akaanza kuwa na chuki, angalie wenzie, aanze kufikiria kwamba na mimi nifanye bidii, kama ni kwenye masomo,
Naam. Naam.
kama ni kutafuta nije nipate changu ili niwe na maisha mazuri.
Naam.
Lakini ukiwa shuleni unaanza kuona mimi sina maisha mazuri, and then what, unayabadilishaje?
Mm.
Because kama mzazi wako hajiwezi, hataweza kukufanyia miracles, na kama ukikaa ukilalamika haitakusaidia.
Mm. Mm.
Kinachosaidia ni wewe mwenyewe struggle in life. Na kama unaelewa, watoto wengi ambao wametoka kwenye nyumba ambao hawajiwezi wana struggle zaidi, wanafanya vizuri zaidi na wao wapate good life.
Mm. Yes. Yes.
Wale wanaotoka kwenye nyumba ambao wanajiweza wanacheza cheza tu, hawawi serious na masomo, hawawi serious na anything, maana wajua wazazi wangu wana kila kitu.
Yes. Mm. Mm.
Lakini sasa ni mbaya sana, maana mzazi akiondoka mtoto huyu hana future.
Mm.
Kwa hiyo mtoto akijiona nimetoka mahali ambapo hali haikuwa nzuri, ni jukumu lake ajue kwamba basi mimi nijitahidi, nipige hatua mbele, nisilaumu wazazi wangu wala nisiangalie wengine ningesema kwa nini wao wako vile, tuko hivi.
Naam.
Maana yote anayotoa ni Mungu, si ndio?
Yes.
Huko tulikotoka nyuma, kila mtu ana maisha tofauti, ma areas au mahali ulipozaliwa, kama kulikuwa na nafasi ya kujiendeleza au hakuna, kutokana na maendeleo huko nyuma. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa mtoto ni kwamba ukisema mazingira magumu, hiyo ni mentality tu, si ndio?
Mm. Naam. Naam.
Because unaweza kuona magumu ukilinganisha na nini?
Yes.
Unalinganisha na wenzio ambaye anakuja analeta magari au amevaa vizuri anafanya nini, wewe unajiona kahela kako ulikopewa ni kadogo.
Yes.
Sasa ile ikutie moyo ya kwamba nifanye kazi kwa bidii, na mimi nisimame, nisitegemee cha mzazi wangu.
Naam. Naam. Naam.
Wategemezi ya wazazi wao hawakui wala hawi na akili.
Mm.
Ndio maana hata ukiangalia, kuna sultani mmoja alikuwa anasema watoto wa matajiri watarudi, watafanya vitu vya kijinga mpaka watoto wao washindwe kujiendeleza, waanzie tena pale ambapo wazazi wa zamani walianzia.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Naam.
Maana wamezoea mavideo, kukaa kwenye ma TV, kucheza games na nini, hafanyi kazi. Mzee mzazi anaanguka, anafirisika, yeye anaanguka mara mbili.
Naam.
Mimi nimetoka familia ambayo baba yangu alizaliwa wawili, na baba yangu mama yake alikufa akiwa mdogo sana, na wakati na mdogo wake wakalelewa na shangazi yao, na alipokuwa tu hata hajaanza kazi ndio amesoma soma kidogo, sio sana wakati ule.
Na. Oh. Oh. Naam.
Baba yake naye akafa.
Oh.
Kwa hiyo yeye akastruggle kwenye maisha yake mwenyewe. Alivyopata nafasi akasema sitakaa niache watoto wangu wastruggle. Kwa hiyo akasema nitawajengea msingi mizuri, lakini misingi mizuri ni kuhakikisha wanakwenda shule,
Okay.
wanasoma. Kwa hiyo kila wakati anatusisitizia msome, mwende shule, mimi nimejinyima ili nyie msome, maana mimi nimelelewa ambapo sina baba sina mama, na tulizaliwa wawili tu na dada yangu, naelewa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye akasema na invest kiasi kwamba hata karibu na mitihani anasema mle samaki zaidi, bwana wanajenga akili. You see the attitude iliyokuwa wakati ule.
Okay.
Kwa vile hakuwa na vingi, lakini atamani kwamba Mtoto wako akipata elimu nzuri, ataweza kuhangaika mwenyewe baadaye akafanya nini, akajua maisha mazuri ni nini, kuliko umpe mali umpe vitu endeni hajui kutafuta.
Mm. Yes.
Kwa hiyo niseme mimi background yangu ndio hivyo. Wazazi wangu alikuwa alijitahidi sana katika maisha, lakini yeye ikamfanya, wazazi wengine tukijitahidi tunamlea mtoto vibaya, unampa kila anachotaka. Yeye asema mimi ninachoweza kuwapa ni elimu.
Yes.
Lakini pia kwenye bunge mimi ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya kusimamia fedha za umma, lakini kwenye nchi za SADC mimi ni makamu mwenyekiti
Mm. Yes, yes. PSC, yes. Yes.
wa nchi 13 mambo ya kusimamia fedha za serikali kila nchi. Kwa hiyo tulivyofunga bunge tu nimeenda huko kusini, nilikuwa Botswana, ndio nimerudi.
Yes. Mm.
Sasa nimerudi, tuko kwenye kesi, ndio narudi naenda kuanza kamati zetu zimeanza tangu juzi, mimi nilikuwa kwenye kesi jana.
Now you No. Naam.
Kwa hiyo kinachofanya ni kwamba hizi kazi siwezi kusema niende tu jimbo jimbo lina mbunge.
Mm.
Tukimaliza kesi wataniona sana, maana unajua unapoambiwa umefukuzwa chama chako, si ndio?
Ah, no, no, no.
Hata ukienda jimboni unawahitaji unaambia we nani? Element ya hesabu nayo si kubwa sana.
Naam.
Maana mimi nilisomea mambo ya uongozi na utawala, kitu cha kwanza, si ndio?
Mm. Naam.
Ukishakuwa kiongozi na mtawala unaweza kukaa kamati yoyote ile, maana unakuwa na wataalam. Lakini pili, digrii yangu ya pili nilichukua kuhusu maendeleo. Maendeleo ni kuhusu fedha, ni kuhusu hesabu, ni kuhusu unaelewa, huwezi kuendelea kama hujui jinsi ya kutunza hela na kufanya hela na kusimamia matumizi ya hela.
Naam.
Kwa hiyo hiyo nayo imenisaidia sana, na nimefanya kazi na maubalozi nikisimamia miradi mbalimbali. Nimefanya kazi na Benki ya Dunia nikisimamia miradi na kusimamia miradi ni pamoja na fedha, si ndio?
Naam.
Nimefanya Darida miaka mingi, nimefanya Benki ya Dunia, nimekaa Uingereza miaka 7.
Mm. Uingereza.
Kwa hiyo hivyo kidogo vimenipanipa vichache vya kujua mambo mengi mengi. Yaani mi nakwambia Mama Samia Suluhu Hassan sijaona mfano wake.
Naam.
Kwanza mi nashangaa kwamba hii nguvu yote anaitoa wapi anavyoweza kuzunguka hivi, lakini najua kwamba nguvu hii inatolewa na upendo wake ulioko ndani ya moyo wake, kwamba lazima nishughulikie watu wangu, siwezi kulala usiku na mchana. Wewe angalia kama mimi nimetoka Dar es Salaam saa 10 usiku, maana nina kikao Dodoma leo, si ndio?
Naam. Mm.
Saa hizi nimeshapita Morogoro zamani, naitafuta wapi Kilosa huko.
Mm.
Kwa hiyo unapopenda watu wako unafanya kazi pamoja. Mimi ninachosema ni mama, tumpeni ushirikiano. Mimi haijalishi niko upinzani au nini, kupinga kila kitu ni ujinga. Upinzani sio kupinga kila kitu. Yule anayefanya vizuri, na kama tunataka kuwa kwenye madaraka, ina maana unataka ufanye yale ambayo serikali iliyoko madarakani imeshindwa. Kama serikali iliyoko madarakani inaweza, wewe unachotaka ni kuwa kama referee tu kwenye mpira, si ndio?
Ndio.
Kwamba unacheza vizuri au sio, ni mpira hata kucheza vizuri, unaelewa?
Yes.
Kwa vile naipenda Yanga Simba, mimi hata hivyo ni Simba, okay, mimi ni mwana Simba. Mimi ninachotaka kusema ni kwamba kamati zetu tunazokaa, kwa mfano hii ya kwangu ya kusimamia fedha za umma, ni kuangalia yale mashirika kwamba ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali inasemaje.
PSC. Yes.
Kama kuna ambao wamechukua hela wametumia ndivyo sivyo, kazi yetu ni kuwakata panga, ni kuwamweleza yule msimamizi wao mkubwa, rais wa nchi, kwamba hao vijana wako hawa hawafanyi kazi vizuri, wezi hawa waondoe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kazi yetu tunafanya ni hivyo, kusimamia, kuhakikisha fedha zinazotengwa zinakwenda kweli kufanya maendeleo, ili kwamba zisiishie mikononi mwa watu alafu ukakuta wengine hawapati maendeleo kwa vile wale waliopewa dhamana wanatumia hela vibaya.
Mm. Yes.
Kwa hiyo ninachotaka kuambia kwamba sisi tutasimamia hivyo, na tunaiambia serikali pale ambapo, kwa mfano nilikuwa napigania sana, kwa mfano hili shirika letu la umma la ndege, ATCL, si ndio?
80. Yes.
Sasa kama serikali hamwezi kulipa madeni mkaacha hizi ndege zikashindwa kwenda kwenye ruti zile ambazo zina faida, Ni kwamba tutaliua tena shirika letu. Kwa hiyo serikali nayo ina sehemu ambayo inawajibika kwamba tufanyeni kazi ili haya mashirika yetu yaweze kufanya kazi vizuri.
Yes.
Tunapoyanyima nguvu au kifedha au tukayadhoofisha, maana haya yamerithi madeni ya huko nyuma ya watu waliokuwa wameweka madeni. Hasa wewe unachukua shirika na madeni na umhukumu huyu mtu juu ya hilo, inakuwa ngumu.
Yes.
Kwa hiyo tunachosema ni kwamba serikali tutaendelea kuitolea macho pale inapofanya vibaya, pale inapofanya vizuri tutaisifu.
Na watu
Ile uangalie proposal zao, wanataka watafute hela huko na huko. Kazi yangu mimi kuwaandikia au kuwashauri au kuangalia andiko lao kuwasaidia.
Okay.
Nikipata kamda basi, kama na kabustani kangu kuangalia mboga mboga vyangu, vikukukuku vyangu, basi na hela
Tajiri.
wameziona wapi? Maana hela zinakaa benki. Kama ningezipita nyumbani kwangu wasingeziona benki. Hela yangu ni ya kawaida tu inayolipwa. Alafu hata hivyo mtu akijilinganisha, angalia, mimi nimeanza kazi nakwambia, nimefanya kwenye mashirika mazito kama Danida, si ndio, kwa miaka 7.
Yeah. Yes. Yes.
Nimeenda Uingereza, nimekaa miaka 7 na kule nilifanya kazi tena, nikasomea mambo ya kuendesha hospitali.
Yes. Yes.
Unaelewa?
Yeah.
Nimerudi nimefanya kazi consultant na Benki ya Dunia ambayo nilikuwa nalipwa hela mara tatu nazolipwa bungeni.
Ah.
Lakini wameona maisha yangu ni ya kawaida sana. Nani ameniona nikijichana chana kwenye mahoteli kwenye gari yangu niliyofanyia kampeni tangu 2015 ndio nilionayo mpaka leo.
Mheshimiwa
Ningekuwa na hela sasa ningekuwa nabadilisha magari kama mvua.
Aha, Mheshimiwa Naghenjwa, nikushukuru sana kwa muda wako na nikushukuru na nikutakie maandalizi mema ya vikao vya kamati, lakini pia nikutakie afya njema kwa maana ya kujiandaa na vikao vya bunge kwa maana sasa ya tarehe 13 mwezi wa 9 Jumanne asubuhi saa 3.
Ndio. Amina. Asante. Ndio.
Nikutakie kila la heri Mheshimiwa Naghenjwa Livingstone Kaboyoka.
Asante sana Brighton, na wewe Mungu akubariki.
Naam.
Kama kuna chochote nimesaidia basi nashukuru.
Amina, amina, amina.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.